Hello. Kwa jina naitwa Emmanuel Lewis, ni Mtanzania ninayeishi hapa Marekani katika jimbo la Washington. Siku ya leo napenda nielezee kwa ufupi kuhusiana na hali iliyopo saizi kuhusiana na hili janga la corona na jinsi mambo yanavyoenda hapa Marekani. Kiukweli hali bado haijawa nzuri, bado hofu inakuwa ni kubwa kulingana na takwimu zinazoendelea kutolewa siku hadi siku, wa maambukizi kuongezeka, vifo kuongezeka, na hadi hii leo ninavyozungumza watu bado wapo ndani. Na mara ya mwisho serikali imeweza kutangaza katika ile jimbo ya Washington State watu waendelee kukaa ndani mpaka tarehe 31 mwezi wa 5, ndio tamko lingine litatolewa kuhusiana na kipi kiendelee. Nadhani baada ya hapo mwafaka utajulikana. Lakini ndani ya siku mbili tatu zilizopita, Mheshimiwa Rais wa hapa Marekani Donald Trump aliweza kusema nadhani ndio itakuwa awamu ya mwisho watu kukaa ndani, au mwezi ndio utakuwa mwisho watu kukaa ndani. Kuanzia mwezi wa 6 inatakiwa tuanze kurudi katika shughuli zao, kwa sababu uchumi haupo katika hali yake nzuri, kidogo umesuasua kulingana na hili swala. Nchi imeathirika sana. Lakini pamoja na hilo, watu hata wakirudi katika shughuli zao, ameweza kusisitiza sana tahadhari ziendelee kuchukuliwa, kama vile ule umbali wa mtu na mtu katika kufanya shughuli, mambo ya kunawa mikono, kutumia sanitizer na tahadhari nyingine mbalimbali ambazo zinaendelea kutolewa na wataalamu wa afya ili kuweza kupunguza hili swala au haya maambukizo ya corona. Lakini pia swala lingine ambalo ni changamoto kwa hapa, watu kwa kweli wamekaa ndani kwa ajili ya kujilinda, lakini hali kwa familia na familia inaonekana si nzuri sana kwa sababu ya uchumi au kipato ambacho mtu anatakiwa akipate kwa ajili ya matumizi ya maisha ya kawaida. Kwa hiyo watu wanajaribu kutafuta njia mbalimbali au wanajaribu kupeleka maoni katika serikali waangalie namna ya kuendelea kusaidia. Bahati nzuri mwezi uliopita familia ziliweza kupewa na serikali, kila familia au kila mtu ambaye hajafikisha miaka 18 alikuwa anapewa $500, ambaye ni mtu anaita kama watoto wadogo. Lakini kwa mtu ambaye ameweza kufikisha miaka 18 na kuendelea, wao walikuwa wanapewa $1,200 kwa kila mtu. Kwa kama familia ina watu wawili ambao wamefikisha miaka 18 kuendelea, wanapata $2,400. Kama wana mtoto inaongezeka 500 na kwa 2,900. Kwa hiyo inategemeana na ukubwa wa familia ulivyo. Kila mtu anapata kulingana na stake yake ambayo anatakiwa ipate. Kama ni mtu mzima ambaye miaka 18 kuendelea anapata $1,200 kwa mtu mmoja, na kama ni mtoto $500. Kwa kama familia ina watu 10 wanapata kiasi kulingana na hiyo idadi na umri. Kidogo ilileta unafuu. Lakini bado mwezi wanaendelea kusubiri kuona hali itakuwaje, kwa sababu watu wanalalamika sana, mambo yamekuwa ni changamoto. Watu wanajitahidi kujikimu katika kupata chakula, lakini swala la rent, hizi kodi imekuwa ni changamoto watu kuzimudu, kwa sababu kodi za Amerika kidogo inakuwa ni gharama. So serikali nayo inachukua njia tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kukabiliana na hili swala, lakini bado inaonekana ni changamoto. Watu wanapitia katika wakati mgumu, mawazo imefikia hatua hata hawataki kusikiza vyombo vya habari muda mwingine, hususan kwa hizi familia ambao watu wanaendelea kupambana kimaisha, kwa sababu wanaogopa ile hofu inaendelea kuwa kubwa ukisikiza takwimu kila siku. Kwa hiyo kila mtu ameona njia nyepesi ya kwanza ni kujilinda yeye kama yeye, haya mengine yapite. Kila mtu anaomba huu mwaka 2020 uzima, uchumi utakuja. Iwapo rais anataka saizi watu warudi katika shughuli zao ili uchumi uendelee. Kwa hiyo Hali bado si nzuri sana kwa hapa Marekani. Bado hofu ni kubwa, bado watu wanaishi kwa tahadhari sana, wapo ndani nyumbani, lakini yote yote kwa yote tunaendelea kumwomba Mungu aendelee kutupa uzima. Haya mambo mengine yatawezekanika kama uzima upo. Kama uzima haupo, mambo yatakuwa bado hayawezi yakaenda. So ni hayo kwa kifupi, niwatakie siku njema. Asante.